Call it party mood. Hotels at the coast region register over 80% bookings. Security have really stepped up. So this is a good thing for the hotels. And still I can see a picture of Kenyans doing the last Christmas shopping at Gikomba Market in Nairobi yesterday. I hope they're not doing the that thing, buy now, pay later. You know, that will not be a good thing for them coming 2026, because that is what most people do because of the pressure. Yeah. And then bado I can see another picture of people that is passengers were Kopale Mombasa terminals. And they call it a thrilling festive fever grips Kenyans after a difficult year. So they're acknowledging 2025 has been a difficult year for them. And from bustling cities, city streets to quiet rural towns, families are embracing seasons with the decoration, shopping sprees. And in addition to that, that is on the Daily Nation, Western Kenya, perhaps the region that most vividly embodies the spirit of Christmas for Kenyans, often experiences a surge in travelers eager to reunite with their families. And then you have that is Lake Victoria Tourism Association Chairman, Mr. Robinson, says the region has much to offer to tourists, both local and international. And then there is a statement here from Mr. Anyal, and I say that for those who have not had a chance to pay their last respects to the former Prime Minister Raila Odinga, this will be an ideal time to visit. That is Kang'o ka Jaramogi, because the traffic of visitors has reduced. Kwa hivyo wenye wanataka kwenda bado they have a chance. And then still it comes to Nakuru County, they say that most leading hotels, we have most leading hotels in Naivasha and Nakuru. They have recorded a massive booking this holiday season, even the spas and hotels in Nakuru. And then you have that is quite a statement here. There is a sentiment from one of the travelers. As you're traveling a day before Christmas is more comfortable. The cars are less crowded, and the only challenge is the high fares. So bado tuna expect fares zitapanda. And you know, in your season here, people in the transport sector, it's a good season for them.
Yes.
Yeah.
Unajua na it is a festive season, so inamaanisha kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea pale, watu wanajitayarisha, that is kuelekea that is the so said ushago. And wengi sasa saizi ndio wanakuwa na ile opportunity, wengi pengine ndio wamepewa that is off leave ili waweze kwenda kutembelea that is their family members, na wengine pia wanaweza chukua this opportunity kuenda sasa kama kule that is Malindi, Mombasa and any other place. But it's also a good thing wakati sasa tunaona that is kuna ile domestically watu wanaenda that is kama ni kule coast, It is also a very good thing na ambayo tunaona pale. So but unajua pia at the same time that is kuna zile financial constraint ambazo zimekuwa ziko pale. Wengi wanasema that is hakujakuwa na that is the cash flow ambayo imekuwa pale. Kama sasa hapa nikiangalia kuna ambaye anaitwa Mr. Cyrus anasema it is a bad year, there is no money in circulation. So na yeye anasema itakuwa ngumu that is kuweza kuelekea that is kule nyumbani. At the same time nikiangalia hapa kuna so many other people bado wanatoa that is their own sentiment. That is pia naona hapa kuna Sharon ambayo ni biotechnologist from Embu, pia na yeye anasema that is the festive could be contained this time round. So given the current economic that is a condition, it is possible that celebration might be more low key than what it used to be. So ukiangalia that is kuna mtazamo ya watu wengi sana ambayo wanaweza kuangalia hapa, kwa sababu unajua sasa kuna zile financial constraint. Then at the same time pia unakuta that is pia kuna ile nowadays especially that is Nakuru Nairobi highway imekuwa na jam. Unakuta watu wanakaa for so many hours. Sometimes hata ukitoka hapa kuingia Nakuru unachukua more than 30 minutes kwa sababu pia kumekuwa na ile jam ambayo imekuwa iko pale. So ukiangalia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, the issue to do with finances, the other issues, because bado kuna wengine bado pia wana, unajua wanajua Januari pia haiko mbali, na pia wale ambao pengine maybe wana spend, wamechukua ndio wa spend, Pia wanafaa pia tuambie waangalie show yako ya Money Monday ya for advice, because kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa yaendelee pale, ambayo kuna mambo mengi ambayo yanafaa that is yametusubiri bado.
Yeah. Yeah, please. Yeah.
Na the same time bado unajua pia kuna wale bado graduates ambao wana graduate at the same time kwa sababu ya hii season. Unajua kumekuwa na delay, kumekuwa na so many other strikes ambazo zimekuwa that is zikiendelea. So kuna so many other activities ambazo that is zitakuwa zikiendelea that is during that is this festive holiday. Na pia at the same time pia watu wakumbuke bado kuna crackdown ambayo bado inaendelea pale barabarani. So na hii crackdown ya kuweza that is a reduce that is the accident ambazo tumekuwa tukiona pale, kwa sababu imekuwa that is tukiona the government na other that is NTSA na wengine wakiweza kuangalia that is the condition of the cars, the drivers na mambo yale mengine ambayo yanafaa kuangalia pale. But we are really hoping that this thing inafaa iendelee, isiwe tu ni wakati tu wa festive, na pia inafaa pia iendelee hata kama ni hadi usiku, because pia kunafaa kuwa na ile control ambayo inafaa ikuwe pale. Na at the same time pia kwa hii festive season tuliona that is kuna some pia opportunistics wanachukua advantage because wanaenda wana register that is wanachukua kama ni ya bus company, wana register pale mtandao, wana register kwa WhatsApp na mambo yale mengine, then wanaanza kuambia watu kukiwa na msongamano fanya early bookings. Ukishafanya early bookings, ukisha book, ukienda pale unakuta hiyo namba haijulikani ama hiyo issue haijulikani, kwa sababu sasa kuna watu wana take those advantages ambazo ziko pale. So let us also be cautious wakati that is tunafaa that is tunasherehekea that is the festive season, tuangalie, kwa sababu pia unajua pia it's a lot of loss, because you can imagine umebook viti kama tano, then ukifika pale unaambia hapana, si hao. So pia tukue vigilant kujua ni anakufanyia uchunguzi the right that is maybe the transport system ambayo unafaa kushughulikia. So kuna mambo mengi ambayo that is yanaendelea when it comes now to consideration of the Christmas and the entire that is a festive season.
Yeah, and so we tell Kenyans, please make sure that you live within your means.
Yes.
Usiende kwa lifestyle yenye si yako at the moment because of the pressure to be relevant, about that pressure to fit in. Please live within your means. Your budget yenye ulikuwa umeweka hiyo tuseme ni ya 5,000 ama ya 20,000. Please stick to it. Remember January is coming. Si mnajua January? They stick to that budget.
Yes.